Niuweza TV, sauti ya nabii, ni uweza wa Mungu.
Amen. Mtazamaji, tarehe 25 mwezi wa 8, mwezi huu wa 8 tutakuwa na mkutano mkubwa. Mkutano huu utakuwa ni mkutano wa ishara na maajabu. Mtazamaji, mkutano huu Mungu alinipa ufunuo nikiwa kwenye maombi kwamba liko kusudi la kufanya ukombozi wa watu. Neno linijia kutoka katika kitabu cha Hesabu, kutoka katika kitabu cha Hesabu sura ya 8 mstari wa 19. Biblia ikiwa imeandikwa ya kwamba kwa amri ya Bwana wana wa Israeli walipiga kambi. Lakini ufunuo ulinijia kwamba iko amri ambayo inaweza ikatoka kwa Mungu ya watu wa Mungu kuwekwa huru, amri ya watu kuachiliwa, amri ya watu kuwekwa katika kusudi la Mungu.
Wewe umechaguliwa kushinda leo. Kansa, sijui kichaa, sijui uharibifu wa tumbo, sijui na magonjwa, takataka zote zitakuwa ziking'olewa hapa.
Sasa wakati unanisikiliza mtazamaji wa Mungu, unanisikiliza mtazamaji wangu, ni jambo la msingi ni kwamba siku zimewadia, siku zimewadia. Tunahesabu siku chache zilizobaki. Tukio kubwa la kushangaza, tukio kubwa la kusisimua, tukio kubwa la kuleta maajabu litatokea katika viwanja vya hema la Sauti ya Nabii hapa Muriet Dampo. Itakuwa ni siku ya Jumatano ambayo itakwenda mpaka siku ya Jumapili tarehe hiyo ya 29 baada ya kuwa tumeanza tarehe 25. Sasa mengi mema yatatokea makubwa, lakini upande wa ulimwengu wa giza itakuwa ni msiba na maangamizi makubwa sana. Biblia inaandikwa kwa amri, kwa amri ya Bwana, kwa amri ya Bwana. Wakati niko hapa na kuonyesha nini bango hili, nakumbuka siku hii. Hii siku ilikuwa sio siku ya kawaida. Ilikuwa ni siku iliyobeba matukio makubwa, siku ambayo watu walijivunia, siku ambayo watu walifurahia, siku ambayo watu walishangilia jinsi ambavyo Mungu aliweza kuwatoa watu kwenye mikatale, aliwatoa watu kwenye vifungo, aliwatoa watu kwenye mateso. Nakumbuka kauli mbiu ya operation hiyo ya maombi haya, jinsi ambavyo watu wengi kwa shida zao waliweza kuona shida zikibaki chini na wao wakimtukuza Mungu. Kwa hiyo hii tunakwenda kauli mbiu ya maombi ya mkutano wa tarehe 25 hadi tarehe 29 mwezi wa 8 ni kwa amri ya Bwana, wachawi, waganga, mashetani, mizimu itakuachia. Narudia, kwa amri ya Bwana, waganga, wachawi, vitu vyote vya maagano vitakuachia. Hiyo ni kwa amri ya Bwana. Sasa jambo lingine ni kwamba mkutano huu utaanza saa 8 kamili mpaka saa 12. Huu mkutano ni miongoni mwa mikutano ambayo itaacha alama ya kifalme, alama ya jina la Jehova, alama ya ukombozi wa watu.
Akakimbia na nyota yako.
Mafaili yao yamewagusa watu hao hapa.
Uhakika nilionao ni kwamba waliokuwa wanalia, waliokuwa wanateseka, waliokuwa wamefungwa, hakika watafunguliwa. Watafunguliwa.
Yaani nilikuwa katika shimo kubwa ambalo nilikuwa siwezi kutoka katika hilo shimo, lakini Mungu akaniambia niite Jesus. Niliita hilo jina, nilishangaa niko katika madhabahu na nimegusa kiatu cha nabii.
Sina mengi ya kusema isipokuwa kwa kifupi ni hivyo. Naomba Mungu azidi kumsaidia, ampe hata nabii nguvu za kuweza kumtumikia Mungu na hata sisi mwenyewe na sisi wenyewe waumini wa Mungu.
Ndio. Amen.
Si kitu cha kupoteza au cha kukosa kabisa. Una sababu ya kuwepo, una sababu ya kuhusika, una sababu ya kushiriki. Narudia tena, ni hapa Arusha, Muriet Dampo. Ukishafika Dampo, karibu na Kikwete Road, Kwenye hema la Sauti ya Nabii, na kuhakikishia neema ya Mungu itakuwa kwa kiwango kikubwa. Jambo lingine ni kwamba waimbaji wengi watakuwepo, wahudumu wengi watakuwepo. Narudia kusema ni mkutano ambao umegawanya namna ya utendaji. Kwa hiyo tutajigawa watu, watumishi, yaani itakuwa ni tofauti sana. Kuna watumishi kutoka kanda ya Ziwa, kuna watumishi kutoka Dodoma watakuwepo, kutoka Morogoro watakuwepo, wengine watatoka Dar es Salaam. Tutakuwa na watumishi wengi sana. Kwa ni mkutano utakaokuwa na msisimuko wa hali ya juu, na nikuhakikishie kwamba itakuwa faraja sana. Neema ya Mungu itatamalaki kwa kiwango kikubwa sana. Matendo makubwa ya Mungu ambayo amekuwa akiyatenda kama ambavyo umeshuhudia, umeona matendo makuu, jinsi ambavyo watu walikuwa wamekata tamaa, Mungu akawagusa. Watu walikuwa hawajui hatima yao, lakini Mungu akaonyesha njia. Mungu huyo ataendelea kufanya kwako na kwa wengine pia. Mungu huyo atajitukuza. Inakuwaga faraja sana na baraka kwa mtu ambaye anaichukua nafasi hii kama mjumbe mwaminifu. Biblia inasema ni miepesi kama nini? Miepesi kama kurungu miguu yake yeye anayepeleka habari njema. Sasa ichukua nafasi hii kupeleka habari njema. Nisikuchoshe sana, niseme Mungu akubariki.